Matokeo mnayapata. Bigi, mnatoka kupoteza mechi yenu ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika, mnafungwa bao 1-0 ugenini dhidi ya Horoya. Wana Simba, mnajisikiaje kwa kipigo hichi ambacho leo mmekipokea?
Mimi nikiwa kama mshabiki wa Simba, mwanachama pia ni mkeleketo, napenda kusema kitu kimoja. Hii ni CAF Champions League mzee, ni klabu bingwa Afrika, kwamba kila mmoja anapewa nafasi ya kufanya vizuri pale anapokuwa nyumbani kwake. Leo Simba tulikuwa kibaruani ugenini dhidi ya Horoya nyumbani kwao nchini Guinea. Bahati haikuwa yetu, nafasi zimetengenezwa, tumekosa, wao wamepata nafasi wameitumia, tumepoteza mchezo, tumeondoka bila kupata pointi hata moja, tumefungwa goli moja dhidi ya Horoya, wamepata pointi tatu. Lakini penda kusema wao walikuwa kwao, ila hata sisi Simba pia tuna kwetu Estadio de Lupaso Stadium, kwamba atakayekuja kwa Mkapa tuna imani amekuja na mzigo wetu, atatuachia kwa pointi tatu. Kwamba leo tulikuwa ugenini, hatuna budi kusema kwamba tumefungwa, lakini juu ya kufungwa tumeonyesha ukubwa wa Simba, na ndio maana umeona after game kwamba Horoya aliahidiwa ahadi kubwa sana na viongozi wao endapo watafanikiwa kuifunga Simba. Ahadi haiwezi kwenda kwa timu ambayo sio bora. Yani inamaanisha kwamba ukubwa wa Simba Afrika umetanabaishwa kwamba Simba ni timu bora Afrika, na ndio maana tunapokutana na mpinzani ahadi zinakuwa nyingi sana kwamba endapo mtapoweza kuifunga Simba kuna ahadi hii. Ina maana ahadi haiendi kwa timu ambayo haina ubora. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu bora na timu tishio Afrika. Na ndio maana kwetu tumekwenda Guinea, tumekwenda kama wakubwa, ila kila mmoja ana advantage, ana nafasi ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano haya anapokuwa nyumbani kwake. Tuna imani tuna mechi tatu nyumbani dhidi ya Viper, dhidi ya Horoya, dhidi ya Raja Casablanca. Mimi nikiwa kama mwana Simba, nikiwa kama nina imani na ninaamini kwamba Estadio de Lupaso Stadium kwa Mkapa, kila anayekuja ana pointi zetu tatu. Lakini pia nina imani kwamba kwa Viper naona kama kuna pointi sita. Kwa hiyo mimi nipenda kuambia wana Simba, tuna game inayofuata dhidi ya Raja Casablanca katika uwanja wa nyumbani kwetu Lupaso kwa Mkapa. Mimi nitoe shime, nitoe maombi kwa wanasimba wenzangu, mashabiki, wanachama, wapenzi wa Simba Sports Club na viongozi kwa ujumla, hamasa iwe kubwa. Tuwaombe kila mwana Simba, mshabiki, mpenzi ajichange kuanzia leo kuelekea tarehe 18, tukutane kwa Mkapa kumkabili Raja Casablanca. Lazima atupe pointi tatu. Kama jana aliweza kupata Raja dhidi ya Viper, leo ameweza kupata Horoya dhidi ya Simba, basi nasi tarehe 18 tuweze kuchukua pointi zetu tatu. Kwa mimi nipende kusema kwamba vibe la wanasimba wanapojitokeza kwa Mkapa linafanikisha malengo, kwamba kila mwana Simba asife moyo. Tumeanza away, ni jambo zuri. Tumeona mwanga, tumeona wapinzani wetu jana wakicheza, kwamba tunajiona kwamba tuna nafasi kubwa. Lakini pia napenda niwaambie wanasimba wenzangu, katika group letu dhidi ya Horoya, dhidi ya Viper, dhidi ya Raja, sisi kama Simba ndio timu ya kwanza ambayo itaweza kufuzu hatua ya robo finali katika hatua ya CAF Champions League, katika kundi hili ambalo sisi tupo, kwamba tumewaona Raja dhidi ya Viper, tumeona udhaifu wa Viper, tumeona pia ubora wa Raja na tumeona udhaifu wa Raja, kwamba tunakutana na Raja kwamba tuna uwezo, tunamuweza, tunamudu. Pia tuko Lupaso Estadio de Stadium Lupaso kwa Mkapa, hajawahi mtu kutoboa. Yeah.
Tuzungumzie kidogo uwezo wa John Raphael Bocco mechi ya leo.
Captain.
Captain, ameonekana leo magoli yalikuwa tatizo kwake baada ya sabu kufanyika kutoka Baleke kuingia yeye. Uwezo wa Bocco mpaka sasa hivi pale Simba kuaminiwa kwenye mechi ya leo, unauzungumziaje?
Mimi nadhani mpaka mwalimu anamuinua John Raphael Bocco, kuna vitu amemuonyesha kwenye NBC Premier League, kwenye mechi ambazo Bocco amecheza hapa nyumbani, kuna kitu ambacho Bocco amekionyesha ambacho mwalimu ameweza kushawishika kuweza kumuinua Bocco na kumuingiza kwenye game ya leo. Swala zima la kukosa magoli ni swala ambalo anakosa mchezaji yoyote, kwamba ugeni, kitu ambacho kinaitwa tupo ugenini ni kitu ambacho sio kitu kizuri. Lakini na imani kwamba John Bocco ni kapteni, John Bocco ni mchezaji mkongwe, John Bocco ni mchezaji ambaye mahiri sana, ambaye ana umakini sana na ni mchezaji ambaye anajua sana kufunga. Swala la leo kukosa John Bocco magoli ni masuala ambayo yanamtokea mchezaji yoyote. Lakini kwamba endapo, yani swala la mwalimu kumuinua John Bocco, kumuingiza Alikuwa na imani kwamba ni mchezaji sahihi, ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kumpa kitu kizuri, lakini haikuwa hivyo kutokana na hali fulani ya pressure ya mchezo. Sisi kama wana Simba tumekubali kwamba Bocco amekosa magoli ya wazi, lakini ni sehemu ya mchezo. Anakosa Messi, anakosa Mbappe, anakosa Ronaldo, anakosa Rashford, wanakosa wachezaji wakubwa sana duniani. Kwamba tuna imani tulikuwa ugenini, tumefungwa goli moja, tumepambana sana, lakini bahati haikuwa yetu. Ila tupo Lupaso, narudia tena, tuko Lupaso, nasisitiza tena, tuna pointi 9 kwa Raja Casablanca, kwa Vipers, pia kwa Horoya, kwamba pia tuna pointi 3 hata kwa Raja na Viper. Simba ndo timu ya kwanza ambayo itaweza kuingia robo finali katika kundi hili.
Ni kwamba katika upande wa striker katika klabu yenu ya Simba bado ni tatizo, bado Baleke hajaonyesha yale makali ambayo wanasimba wengi waliyatarajia.
Hapana, hapana, nakupinga,
Endapo Baleke akija kuna mambo atabadilika, lakini inaonekana ya kwamba pamoja yupo, lakini Kibu yupo, John Bocco naye yupo, bado tatizo lile linaonekana bado halijapatiwa dawa yake.
nakupinga, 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 nakupinga ndugu mtangazaji. Simba ndo timu ambayo katika kundi letu tuna magoli 54 kwenye mechi 22. Ukitafuta wastani, hakuna Horoya, hakuna Raja, hakuna Viper, timu ambayo ina wastani wa magoli mengi katika mechi ambazo imecheza kwenye ligi za kwao. Kwamba Simba tuna goli 54 kwenye mechi 22. Kwamba ukizungumzia Jean Baleke, mechi ya kwanza ya ligi anacheza dhidi ya Dodoma Jiji anaweka kamba. Ukizungumzia Jean Baleke anacheza mechi dhidi ya Singida anaweka kamba. Ukizungumzia Jean Baleke ni mchezaji ambaye katika mashindano ya ligi ana mechi 2 goli 2. Leo kitendo cha Jean Baleke kutopata goli haitushtui, haituteteleshi wala haitupi wasiwasi. Kwamba tuna imani na Jean Baleke, tuna imani na Moses Phiri ambaye ametoka kwenye majeraha, pia tuna imani na John Raphael Bocco, tuna imani na Clatous Chota Chama, tuna imani na Kibu Dennis, tuna imani na Pape Ousmane Sakho, pia tuna imani na Saido Ntibazonkiza ambaye anawasubiri Raja. Ukizungumzia mtu kama Jean Baleke ameshindwa kuwafunga Horoya, lakini ameonyesha ndani ya mechi 2 za ligi ana goli 2. Huwezi kumfananisha na mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa nje ya Simba katika sajili ya dirisha dogo. Jean Baleke ukizungumzia ni professional player ambaye amekuja Simba kutusaidia na msaada wake mpaka sasa hivi wana Simba tumeshauona.
Mlikuwa mna wasiwasi kidogo kwenye mechi ambazo zimepita za ligi na golikipa wenu Aishi Manula, lakini leo tumeona amesave penalty na save nyingi sana mipira ambayo ilikuwa inapigwa ya adhabu na timu ya na wapinzani wenu leo. Aishi Manula vipi, mlikuwa mnamsema sana hivi juzi hapa karibuni hapa?
Mimi nikiwa kama mshabiki mpenzi mwanachama wa Simba sijawahi kuwa na shaka na Ea Manula. Aishi Salim Manula ni goalkeeper ambaye CAF wenyewe wanamtambua. Ukizungumzia kwenye magolikipa bora wa CAF kwamba huwezi kuacha kumtaja Aishi Salim Manula. Swala la kufungwa, anafungwa De Gea, anafungwa. Hamna goalkeeper duniani ambaye yuko bora afu hajawahi fungwa. Kwamba mistake ni swala ambalo linatokea, lakini ukizungumzia Aishi Salim Manula ni goalkeeper ambaye ni bora sana na ubora wake hauzungumzwi, unaonyeshwa uwanjani. Kwamba tulikuwa mwaka jana kwenye mashindano dhidi ya ASEC Mimosas aliweza save penalty 2, lakini pia leo amedhihirisha amesave penalty 1. Ukizungumzia Aishi Manula ni goalkeeper bora, swala la kufungwa anafungwa yeyote. Yes.
Shukrani ndugu yangu.
Nawashukuru sana ndugu watangazaji.
Asante.